Kwanza, jambo la kwanza mulielewe, Chadema hatuko kutafuta nafasi za udiwani, ubunge na urais. Kwa sasa Chadema tunatafuta uhuru wa kweli kwa Watanzania wote. Tunahitaji watumishi wa umma wawe huru, tunahitaji jeshi la polisi liwe huru, ili siku moja jeshi letu lisiwe linabadilika badilika. Siku fulani inafanya kazi ya kulinda raia, wakati mwingine linajigeuza kuwa majambazi wa taifa. Sasa tunachotafuta ni uhuru, ili siku moja OCD akitoa maelekezo kwa maaskari wadogo wamwambie mheshimiwa, hapo unavunja sheria. Tunataka pia maaskari wetu wawe huru. Tunataka siku mwalimu akiagizwa na afisa elimu kwamba aingie na kura feki, ajaze masanduku feki, basi siku hiyo mwalimu aseme mkurugenzi, hapa sio sawa, hapa unavunja sheria. Tunataka mpaka 2030 CCM tuwe tumewagaragaza moja kwa moja, ili uhuru wa kweli wa Mtanzania upatikane. Peoples! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Karatu people! Ninaomba na mimi niwaage kwa sababu nitakayemleta hapa atamleta mtu atakayefungua mkutano rasmi, pamoja na kwamba tulishafungua kwa maombi, lakini kwa maneno yale ya Chadema hatukutaka kumleta mwenyekiti aje afungue arudi chini, alafu tuendelee. Sio jamani eh? Naomba walioko tayari kuniaga tukunje ngumi, alafu nitasema maneno machache. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, usiyekunja katikati yetu mchawi, usiyekunja wewe vipi bana? Twende bana, twende. Alafu Mungure utualike Arusha, sisi tuko tayari kupiga mzigo.
Asante bro. Karatu peoples. Hii sauti inatosha kweli? Karatu naijua sio hii, sio eh? Naomba turudie. Karatu peoples. Asante, hiyo imekaa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema Kanda ya Kaskazini, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema Mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Mwenezi wa Bavicha Taifa, wilaya, naamini itifaki itakuwa imezingatiwa. Karibuni na mjione mko huru, Karatu ni nyumbani kwenu. Waheshimiwa sana wananchi wa Karatu, kwa heshima zote na kwa taadhima yote, nichukue nafasi hii kuwashukuruni nyote kwa mwitikio wenu huu. Mkutano wetu ulikuwa wa haraka sana. Maamuzi ya kuitisha mkutano huu yalikuwa ya haraka sana, na rafiki yangu Jumbe ameguswa guswa hapa na watu wawili, Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda na wa wilaya. Naomba mi niseme tofauti kidogo. Mimi nilikuwa namchukulia OCD wa Karatu, nilikuwa namchukulia kama kamanda wa Green Guard. Sijawahi kufikiri kama ni kamanda wa polisi. Nilikuwa nafikiri ni kamanda wa Green Guard kwa sababu jinsi anavyotutreat Chadema, yani ni kama jinsi ambavyo tukikutana na kina Shedi na kina Joel mtaani tunakanyagana, ndivyo tulivyokuwa tunafikiri tukikutana na Jumbe tumekutana na kina Shedi. Lakini kwa leo naweza kusema kuna namna shetani anaweza akawa malaika, sio eh? Japo malaika alikuwa shetani. Kwa mara ya kwanza leo naomba niseme ninamshukuru na nimpongeze kwamba kwa mara ya kwanza ameonyesha weledi kama askari polisi. Mimi nilivyopeleka barua, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitegemea kusumbuliwa. Wakati nimepeleka nilijiandaa kwa usumbufu lakini badala yake aliniita, tukakaa tukajadili. Kwa mara ya kwanza tuliongea kama viongozi. Nikasema kumbe huyu jamaa kuna saa na akili, kuna saa yuko vizuri. Nilimwambia, lakini nilimwambia OCD, kumbe kuna saa uko vizuri. Mimi nilifikiri saa zote uko vile. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza najua yuko kwenye viwanja hivi. Yule jamaa huwa hana tabia ya kuamini mtu, Ametuma maaskari wake wako wengi hapa, lakini naamini hawaamini na yeye yuko hapa. Kwa hiyo siwatumi maaskari mkamwambie, naamini ananisikia. Bana, tunakushukuru na tunaomba uendelee kuwa askari polisi, achana na green guard. Sisi wote ni watu wa Karatu. La pili, ndugu zangu watu wa Karatu, sisi ni wana Karatu, si ndio jamani? Mipango miji ilivyopangwa hapa Karatu, maeneo yaliyotolewa kupelekwa serikalini ni maeneo ya wanakaratu. Hakuna eneo ambalo mkurugenzi amekuja nayo kutoka alikotoka. Hakuna eneo ambalo huyu anaitwa Teo wa mamlaka ya mji amekuja naye kutoka alikotoka. Wala OCD Jumbe hajatoka naye huko alikotoka, sio? Ni maeneo ya watu wa Karatu. Sisi ni wazaliwa wa hapa, tutafia hapa na tutazikwa hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo hawa watu wamepewa dhamana tu ya kuja kushirikiana na sisi kusimamia rasilimali na kila kilichopo Karatu. Hawana mamlaka ya kutubagua na kusema kwamba wenye haki ya kutumia mazingira bora ni wale na wale wengine hawana haki hiyo. Naomba nitoe tamko hili, wasitufundishe na sisi tuwe kama wao. Wasitufundishe roho mbaya walionayo na sisi tukaja kuwa siku moja. Karatu imeongozwa na Chadema kwa miaka 25. CCM walikuwa wapinzani wetu mpaka pale walipobaka uchaguzi. Walipokuwa na mikutano yao hawajawahi kukosa viwanja kwa sababu halmashauri inaongozwa na madiwani wa Chadema. Hawajawahi kusumbuliwa kwamba msifanyie hapa kafanyieni pale. Mkutano uliopita wa mwisho kabla ya kufungiwa siasa tulilazimika kufanyia hapa chini kwenye viwanja vyetu.
Tarafa ya Eyasi, Endamagam, vijiji vya Mikocheni na Endamagam. Nikaja upande huu wa tarafa ya Mbulumbulu, Lostete kabisa kule kijiji cha mwisho, nikakusanya watu 10 mara mbili, nikapata 9 ni Chadema, 1 ni CCM. Kwa hiyo ukifanya hesabu ya haraka haraka, kwa idadi ya watu takriban 200,000, CCM wakijitahidi sana wana watu labda 2,000. Na hiyo inaweza isiwezekane kwa sababu hivi mnajua hata mwenyekiti wao alikuwa mwanachama wa Chadema kipindi fulani, Mzee Mtombo. Na juzi mhudumu wetu wa ofisi anatuambia huyu mzee ametuma vijana wake waje wa activate kadi, walipie kadi yake. Sasa sijui anataka kuja, tutajua. Na hiyo ndio raha ya kuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Karatu. Peoples. Wenzangu wamemsema sema OCD. Mimi nimefika ofisini kwake mara mbili. Ni mtu msomi sana, ana sheria pale ofisini kwake. Kwa hiyo alikuwa anasumbuliwa na mifumo mibovu. Sasa hivi anaelewa, ndio maana tumepeleka taarifa ya mkutano, anajua halazimiki kujibu, hajatujibu na ametupa askari. Si ndio jamani? Kwa hiyo tutaendelea kama chama kupambana na mifumo mibovu nchi hii, tuhakikishe impunity inaisha, watu wanafata sheria. Hiyo ndio kitu Chadema tunataka kufanya. Peoples. Hapa niseme kitu kimoja, nilikuwa natafakari. Kwa nini tunanyimwa uwanja wa mazingira bora? Hivi unajua ni kwa nini? Hawataki tuwaseme. Wakitupa uwanja wa mazingira bora tutasema jinsi gani tokea wametupora halmashauri hawajafanya chochote. Ukiangalia eneo la afya, Karatu ni moja ya wilaya ambayo kwanza haina wahudumu wa kutosha wa afya. Hatujakizi vigezo ambavyo tumejiwekea kwamba angalau kila kata kiwe na kituo cha afya. Tunategemea zahanati. Sasa tukienda pale, wanahisi tukikaa pale labda tutawasema sana na wataendelea, labda kuna kitu kitawatokea. Lakini hata hapa ofisi ya chama tutawasema tu. Si ndio jamani? Tuguse barabara kidogo. Katibu mwenezi alizungumza hazipitiki. Sio hazipitiki, hazipitiki kwa 80%. Na hakuna kitu anafanya. Zote zilizoko chini ya TARURA na TANROADS, barabara ni mbovu, hakuna viongozi wa kutusemea. Angalia elimu. Hivyo hivyo viwango vya ufaulu vimeshuka, wanafunzi wanakaa wengi darasani kuliko idadi ambayo inatakiwa. Shuleni nasikia sasa hivi Ilikuwa habari ya chakula wanatoa, lakini nasikia imefutika, au sio jamani? Wanafunzi wanateseka, lakini hatuna viongozi wa kutusemea. Tumeruhusu mifumo mibovu, imetupa viongozi ambao sio halali na hakuna mtu ambaye anamsemea mwananchi. Sasa hawezi kutupa mazingira bora kwa sababu wanahisi wakitupeleka tutashindwa mikutano, hamna atakayewasema, watakuwa salama. Nilikuwa napitia ripoti ya CAG juzi hapa. Karatu imetajwa mara nyingi, lakini sitapoteza muda. Cha kushangaza, yaani halmashauri ambazo zimeshindwa kutenga bajeti kwa ajili ya fedha za maendeleo na yenyewe tumo. Sasa watu kama hawa ndio wamekaa hapo na tunategemea watuongoze tupate maendeleo, haitawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, watu wa Karatu hawa tutakaa nao namna hii, tutasukumana nao mpaka waachie hizo ofisi, tuweke viongozi halali watakaoiendesha halmashauri inavyotakiwa. Peoples. Huu mkutano sio wa kwangu. Tutakuja kila kijiji, kila kata, tutazungumza, tutawasema mpaka wakimbie. Yaani mpaka uchaguzi unaokuja, aidha waachie mapema au wasishiriki uchaguzi unaokuja. Watu waweke viongozi wanaotaka. Kufikia hapa, naomba nitamke sasa kwamba tumefungua mkutano huu rasmi na nimkaribishe katibu wa mkoa wa Arusha aendelee na itifaki. Peoples.
Kabla sijaendelea, nishukuru kwanza kupewa majani haya, nafikiri yaliombewa, na niwashukuru pia viongozi wa kimila walioongoza dua hapa. Kabla sijaendelea, ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa kabisa tusimame kwa dakika moja, kwa sababu ni mkutano wetu wa kwanza baada ya uchaguzi mkuu 2025 na tunajua yaliyotokea. Kwa dakika moja, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, ninaomba tuwakumbuke ndugu zetu waliouawa kikatili katika uchaguzi uliofanyika mwaka jana Oktoba 29. Mwenyezi Mungu alaze roho za marehemu wetu mahala pema peponi.